Jokate Mwegelo si jina geni, pengine kama ukilisikia, yeye ni alikuwa mkuu wa wilaya kule Kisarawe, lakini katika uteuzi huu yamefanyika mabadiliko na ameletwa jijini Dar es Salaam ambapo kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Na mara baada ya kumalizika kwa shughuli za uapisho, tukaweza kuzungumza na Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya pale Temeke, ambapo awali alikuwa Godwin Gondwe ambaye kwa sasa amehamishwa na kuwa mkuu wa wilaya Kinondoni.
Mimi kwanza nitangulie kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini sisi vijana ambao tuliteuliwa katika serikali ya awamu iliyopita. Ni ukiaminiwa ni jambo kubwa sana. Lakini niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndio anatupa nguvu ya kufanya kazi, anatupa maono mbalimbali ambayo tunayafanyia kazi. Kikubwa niseme tu kazi iendelee, na wanatemeke mimi wanipokee, naomba tushirikiane kwa uzuri. Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa ameshatoa maelekezo mkuu. Vipaumbele vyetu, mapato, kero za wananchi, masuala ya usalama, masuala ya usafi na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya serikali. Kwa hivyo tushirikiane tu wanatemeke. Nimefurahi nimerudi jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam, hususan wilaya ya Temeke.
Kuna mipango ambayo ulikuwa ukiifanya Kisarawe ikiwemo kampeni ya Tokomeza Zero, lakini hata na harakati za kiutalii pia. Kwa Temeke tutegemee kipi hasa kwa upande wa elimu?
Kwa Temeke ngoja nifike kwanza. Nadhani leo naenda kukabidhi Mheshimiwa Godwin Gondwe naenda kunikabidhi rasmi ofisi, alafu nitaangalia wao wenyewe walikuwa wamejipanga vipi kwenye vipaumbele vyao mbalimbali, kwa sababu sisi unajua kwenye nafasi zetu hizi kiukweli ni tunaongeza tu thamani kwenye mipango ambayo tayari serikali kuu inayo. Kwa hiyo na mimi nitaangalia ni thamani gani nitaweza kuongeza kwenye wilaya yetu ya Temeke.
Hongera sana.
Asanteni sana jamani, tushirikiane.